Wewe wala usijali, Aisha anakuchezea tu huyo, hana lolote, wala usimtilie maanani.
Unajua bosi Aisha yupo serious. Yaani hujui tu nitafanya nini sasa?
Zena, tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa.
Sikia Zuu, mimi sio mtoto mdogo na kuheshimu mno. Usitake heshima yangu ipotee kwako.
Nisikilize, usinitafutie sababu za asubuhi asubuhi. Sawa Di? Heshima ninayokupa naomba ibaki kwa pekee.
Hivi unaweza kujua agenda ya hicho kikao cha haraka huko ndani?
Mimi mwenyewe hata sijui, ila twende huko huko ndani utajua tu.
Jambo uliniambia ni zito sana. Ni heri tu uchukue mapumziko bosi wangu.
Jafari yupo njiani. Afike tuanze kikao chetu.
Kuna wakati nakumbuka kila kitu Jafari. Nipo kifungoni tayari.
Hata mimi sielewi Zuu, natokaje kwa Aisha? Nipo kifungoni. Naomba unisaidie. Natamani uende Zuu, lakini naomba hata japo lisali moja tu nibaki na wewe.
Unajua nini? Natamani kubaki hapa, lakini haitoleta picha nzuri. Mimi ungeniruhusu tu niende.
Sawa, wewe utaenda, lakini naomba hata japo lisali moja tu mimi nibaki na wewe. Alafu nzani mimi nitaenda ndani kulala.
Di atakuwa na wasiwasi na mimi. Si unajua simu nilizima, alafu ilikuwa haipatikani.
Nazidi kuchanganyikiwa mwenzako. Nimekuwa na endless love sana kwako. Naomba nisaidie katika hilo.
Lakini kule mambo yatakuwa magumu zaidi. Unajua kwa nini?
Naomba nisaidie nitoke katika hii shimo mwenzako.
Inabidi tupe muda uongee. Kuna namna hatuwezi tena.
Najua moyo wako uko kwangu. Najua hivyo Zuu.
Jafari, kuna tatizo moja tulifanya. Wote mimi na wewe. Leo kila mtu anateseka kwa namna yake.
Habari yako Zena?
Salama. Nikusaidie nini?
Tunaweza tukazungumza mara moja?
Ushajiamulia mambo tena. Kuingia na kutaka kuongea na mimi bila ridhaa yangu. Sema na kusikiliza.
Mimi niende nikasovu na Di.
Unataka kufanya nini tena Zuu?
Mioyo yetu inapendana mno, lakini viburi vimetutawala.
Ni kweli na wala sikupingi. Ila wacha wakati uongee. Nisikilize ushauri wako Zuu.
Penzi la kweli halifi, unalijua hilo?
Hata likifa liozi. Kwa hiyo bado nakusubiri. Najua wewe ni wangu tu Zuu.
Naomba nikaongee na Di.
Sawa, ila usimkwaze lakini.
Habari yako Zena?
Nzuri. Karibu ofisini kwetu.
Sio ofisini kwenu, hapa nyumbani. Umesahau?
Wala sijasahau, najua. Maana nakujua unaekaeka wewe. Yaani unajizungusha, yaani ili mradi tu nione mimi.
Sio nikuone. Kwa nini vibaya mimi kuja kuangalia mpenzi wangu?
Lakini mimi sikupendi. Na sitakuja kukupenda hata kidogo.
Okay, sawa. Lakini mimi sidhani kama hata huyo ambaye unampenda wewe kama ana muda na wewe tena.
Ndio unavyojidanganya Liam, eh? Kwa taarifa yako, Dafa ananipenda sana na wala hawezi kunipinga wala hawezi kwenda kinyume na mimi.
Zena, nikuulize swali. Ah, yuko wapi sasa huyo Dafa? Unajua hata alipo? Mbona unapenda kujitia aibu? Msichana mzuri kama wewe, mrembo, nilikuwa nakuzingatia kila kitu. Nimekupangia Kigamboni, nalipa kodi laki na nyumba nzuri full AC. Umeama. Unakaa Buza. Serious. Alafu unasema unapendwa.
Wewe nani kakwambia mapenzi ni pesa, Liam?
Kuna nini hapa? Mbona kama kuna zogo?
Bosi, tunaongea kawaida tu.
Sawa, lakini nyinyi watu wazima, lakini kaeni mtatue matatizo yenu. Sawa.
Ni kweli na binafsi mimi nakuelewa sana Jafari.
Bosi, kwa nini unasema hivyo? Hakuna shida kabisa.
Wewe unasema hakuna shida, lakini nje ya Liam shida ipo.
Lakini Liam king'ang'anizi bosi. Hebu ongea naye.
Hebu nisikilizeni, sawa? Maisha na mambo mengi sana. Msipokaa mkasolve mambo yenu, mtatuchanganya hata sisi. Sawa? Zena, mimi naamini sana ni mtu mzima na mwenye kujielewa, sawa? Najua fikra kabisa ulikuwa na Liam na kaka yangu. Mimi nakupongeza kwa hilo kwa sababu vizuri umeamua kuwa na mtu mmoja. So, weka mipaka yako. Hayo ni yenu sasa. Keni nyote wawili na mtafakari. Kila mmoja achukue hatua.
Umetoka lini hospitali?
Di, unaanza kujisaulisha.
Na nini sasa? Mbona sikuelewi?
Hivi baada ya kuhangaika kote leo unanisahau? Eh? Hivi ujue kama kupata kazi ni mimi? Kwa nini usije hospitali wakati mimi naumwa?
Embu acha maneno mengi basi. Sasa mimi ningewezaje kuja hospitali? Mbona jizima data wewe? Hivi nikuulize swali Aisha. Nawezaje kuja hospitali ikiwa mume wako yuko pale na hajatoa taarifa yoyote ofisini kama unaumwa?
Huyo alomwafia kuja hajakanyaga kabisa huko hospitali wewe Jafari.
Kwa ina maana sasa mimi ni mfalme njozi kwamba ningeota kwamba hajaja, si ndio? Sikia Aisha. Sitaki matatizo hapa kwangu. Ondoka.
Huyu ameshaanza kuota mapembe sasa.
Sikia Aisha. Sitaki masebene nyumbani kwangu saa hizi. Naomba rudi kwako tafadhali. Kwa hiyo siku hizi simu upokei, au sio?
Salamu muhimu. Yaani hujaniona tangu jana, unaanza kunihukumu.
Sikia wewe, usiniletee ujinga kabisa. Jibu swali ambalo nimekuuliza.
Sasa hapo nakujibu nini Di?
Umekuja kwa ukali, hutaki hata kukaa tuzungumze.
Kwa unataka tuongee nini sasa? Na jana ulikuwa unashindwa kupokea simu zangu. Sasa utakaa kimya au utanijibu swali ambalo nimekuuliza? Zuu, tafadhali usinipime imani yangu nakwambia.
Yaani mimi sipendi kabisa kukalipiwa na ndio maana sikupokea simu. Yaani muda wote wewe ubabe tu.
Unasemaje Zuu? Nitakuua nakwambia. Zuu, leo usiponijibu nitakuua. Naomba jibu la kueleweka.
Niache Di, unaniumiza.
Liam, bosi ameongea maneno mazito sana. Hadi naogopa yani.
Kiukweli wangu mimi naona kaongea point. Ujue Zena, sisi ni watu wazima, inabidi tufanye maamuzi.
Lakini mimi na mpenzi wangu.
Yupo wapi? Hivi Zena, inabidi ukue. Hivi unajua kama Dafa hana mapenzi kabisa na wewe?
Kwa nini unasema hivyo Liam? Unamkandia Dafa?
Zena, mimi ni daktari wao. Naijua vizuri familia nzima. Maana kuna wakati mimi naumia sana nikikuangalia.
Unaumia nini? Mbona sikuelewi na wewe?
Hii ni familia Zena. Mimi naihudumia hii familia toka marehemu baba yao yupo hai. Naijua vizuri na ndio maana Jafari kwangu mimi ananiogopa. Hawezi kunipinga kwa lolote lile. Na hana nguvu mimi ya kunikoromea kwa lolote lile. Kwa hiyo Zena, akili kichwani mwako. Kama unampigia Dafa kwa sasa huwezi kumpata.
Liam, niambie, una nini unachokijua wewe kwa Dafa?
Zena, labda nikwambie ukweli. Dafa kaenda zake USA, yupo kwa mkewe.
Sikia Zuu, nitakuja nikuue kweli nakwambia. Narudia tena, usinipime imani yangu.
Niue kama unataka kuniua. Sasa mimi kosa langu nini hapa? Nimefanyaje?
Oh. Kwa ina maana mpaka dakika bado hujajua kosa lako, au sio? Ina maana ufanye makosa baada ya kuniomba msamaha unasema hujui kosa lako. Jana nilikupigia simu wewe na ukaniambia unakuja. Ghafla tu simu yako tena haipatikani. Alafu sasa hivi unaniambia hujui kosa lako. Hivyo una akili timamu?
Sasa ungeniuliza vizuri na sio kunilaumu.
Unasemaje? Zuu, nitakuja nikuue nakwambia. Jana ulikuwa na Jafari, si ndio? Sema kweli, jana ulikuwa na Jafari?
Yule ni bosi wangu, sawa? Muda wote akiniita lazima niende. Na hakuna cha zaidi, ni mtu na bosi wake, ndiyo nilikuwa naye.
Oh. Sawa. Asante Zuu. Nimekuelewa vizuri.
Dada, njoo mara moja nyumbani, kuna tatizo.
Sawa, nimekuelewa.
Mbona kama Zuu ndo anaongea?
Ndiyo, ni yeye. Kuna jambo alikuwa ananiulizia.
Okay, sawa. Ila swali lako ni gumu sana.
Halina ugumu wote. Nataka kujua ukweli tu. Tafadhali nisaidie kwa hilo.
Ni kweli. Unajua siwezi kuambia chochote kama kakangu ni mbaya. Si unajua hilo?
Nalijua. Naomba msaada wako tafadhali. Nahitaji kufanya maamuzi. Naomba tuondoe ubosi na ufanya kazi.
Mimi ni shemeji kwako.
Okay. Naomba tutakachokiongelea hapa kibaki hapa hapa tafadhali.
Ondoa shaka kabisa. Sitamwambia yoyote. Niamini Jafari.
Sikia. Dafa alioa muda sana na ana mwanamke wake nje ya nchi. Kwa hiyo kila mwaka huwa anaendaga huko. Ni kawaida ndugu yangu kufanya kama hivyo. Lakini ashaye kuniambia kama ana mahusiano na wewe.
Kwa nini amenifanyia hivi? Na anajua fika nimeondoka kwa Liam kwa sababu yake.
Asingeweza kukwambia haya yote kwa sababu anajua yeye sio mkaaji hapa.
Nashindwa cha kuongea kabisa.
Wakati unanipa kesi ya Liam, nilishindwa kabisa kuingilia kati. Unajua kwa nini? Liam anakupenda sana kwa dhati. Ndio maana alikaa kimya. Na alijua muda tu na akaamua nyamaze kimya kwa sababu anajua yeye ni familia yake.
Anajuaje? Maana tulikuwa tunajificha.
Aliwahi kufumania simu ya Dafa kwako. Hope hiyo siku naikumbuka. Sikia, ile simu yeye ndo alinunua. Alimzawadia Dafa siku ya birthday yake. Shemeji, Liam anakupenda sana sana. Naomba umpe nafasi. Huyo ndo fungu lako.
Sawa, nimekuelewa. Acha niende ofisi ndogo, kuna kazi naenda kumalizia.
Sikia, zingatia sana kile nilichokwambia.
Una tatizo gani? Mbona unalia? Zuu, sina kuuliza mdogo wangu. Unalia nini?
Ndiye amekuja kunifanyia fujo dada.
Kivipi? Umemkosea nini hadi aje kufanyia fujo? Na anawezaje?
Eti kisa sikupokea simu yake ndo maana.
Kwa nini na ufanye hivyo? Umekosea sana. Yule bado ni mpenzi wako.
Dada, Jafari alikuwa ananihitaji. Sasa mimi ningefanyaje? Naye hayuko sawa kabisa.
Unakosea. Tena umekosea sana Zuu. Yule mtoto wa kiume unapaswa umpe heshima yake.
Sawa, najua kukosea nimekosea.
Sasa kweli siko upande wako, kwa maana umebugi sana.
Ah, dada, nishauri kitu, nifanyeje?
Nenda kamwombe msamaha tena sasa hivi.
Jamani, msamaha tena wakati ameondoka haraka haraka kwa hasira.
Acha ubishi basi, nenda. Sawa.
Samahani Di, naomba tuongee.
Okay, ongea nakusikia.
Najua nimekukosea. Please, naomba unisamehe.
Sasa unataka nikusamee nini wewe Zuu? Unajua ni kiburi sana. Alafu nakuona kabisa yani unataka kurudiana na bosi wako, si ndio?
Hapana, hapana. Jafari alikuwa yuko sawa. Aliniomba kampani tu.
Kwa hiyo ndo kazi simu zangu nazipotezea upokei. Sikia Zuu, usipende kucheza na hisia zangu, sawa? Yaani kama hunipendi ni bora uniambie kuliko hivyo ambavyo unanifanyia sasa hivi.
Nakuhitaji sana Di. Naomba usiseme hivyo tafadhali.
Unanihitaji, si ndio? Nisikize ninachokwambia sasa. Sitaki uwe karibu na Jafari. Na nenda sasa hivi kamwambia kae mbali na wewe. Nenda sasa hivi, si unapajua kwake? Okay, nenda. Hakuna kuchelewesha muda. Alafu mimi nakufuata nyuma, nione hicho ambacho unaenda kukifanya.
Zena, nakupenda sana. Naomba nikuahidi jambo. Hautojutia kuwa na mimi tena. Usilie, sawa? Mimi binafsi yangu nimekusamehe kwa kila kitu. Naomba tuanze upya mimi na wewe.
Nimekukosea sana. Najuta mimi. Najuta muda wangu niliopoteza kwake.
Siku zote neno ningejua huja mwisho wa safari. Please, nakuomba usijilaumu kwa lolote lile. Yalopita yamepita.
Kuna somo nimelipata kubwa sana. Nimejifunza mimi.
Nimekusamehe, wala usijali. Lililokuwa muhimu tufungue kurasa mpya za maisha, mimi na wewe basi.
Sawa. Na asante kwa kila kitu.
Nakupenda Zena, na leo nahisi ni siku yangu kubwa mno sana. Basi Zena, usilie, nimekusamehe kwa kila jambo. Sawa?
Vipi? Mbona umeshtuka?
Hamna kitu Zena. Hamna kitu Zena, hamna kitu.
Kwa nini hutaki kuingia ndani sasa?
Hapa hapa panatosha.
Aisha hayupo lakini. Kwa nini uko hivyo? Una nini?
Samahani kwa hichi nitachoenda kukwambia. Samahani sana.
Unanitisha. Kuna nini?
Kuna namna natamani kukuelezea lakini nashindwa.
Kivipi? Sijakuelewa Zuu. Kuna tatizo gani?
Kuhusu ukaribu wangu mimi na wewe Jafari, unaniletea shida. Nilitamani kufanya uamuzi lakini Wewe ni bosi wangu. Naomba uwe na mipaka na mimi. Naomba usinipigie simu tena, tubaki mtu na bosi wake.